Mgombea, karibu kwenye podium hapa. Mheshimiwa, utakuwa na dakika 5 za kujieleza mbele ya wajumbe, lakini pia watapata fursa wajumbe ya kukuuliza maswali matatu na kila swali moja litajibiwa kwa dakika 2. Karibu sana.
Waheshimiwa wajumbe wote wa mkutano mkuu wa chama, chama chetu kimefunga safari ndefu. Tumeshirikiana kwa pamoja kukijenga chama hiki hatua kwa hatua hadi hapa tulipofika leo. Tunaweza kujivunia kwamba chama hiki sio tu ni chama kikuu cha upinzani nchini, bali ni chama makini. Tunaona namna macho yote ya dunia na nchi yetu yanavyoitazama Mlimani City leo. Haya ni matunda ya kazi tuliyoifanya kwa umakini, hatua kwa hatua. Baada ya kazi yote hii tuliyoifanya, pamoja na kukabiliana na dhoruba mbalimbali ambazo zimeelekezwa kama viongozi wa kwetu, kama viongozi wa chama, lakini kwetu kama taasisi ya chama, tumeweza kuvuka mabonde yote haya na kuijenga Chadema kuifikisha hapa ilikofika. Najivunia leo kama mwenyekiti kwamba tulipokuwa tunahakiki wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, almost kila wilaya katika nchi yetu inawakilishwa hapa. Hili ni jambo la kujivunia na hatupaswi kuidharau historia hii. Tumefanya mambo mengi ya kukiheshimisha chama hiki. Binafsi kama mwenyekiti nimededicate, nimetoa muda wangu, nguvu zangu, akili zangu kwa kila njia niliyoweza. Siamini kama kuna mwanachadema mwenye nia njema na chama chetu atapuuza mchango wa Mbowe katika kuifikisha taasisi hii hapa ilikofika. Nimejenga vijana wengi, tumejenga vijana wengi. Nimetambua na kujenga vijana ambao leo ni viongozi wa kujisifia katika chama chetu na hata wale ambao wamekwenda kwenye vyama vingine. Kazi hii nimeifanya bila ubinafsi wowote, kutambua vipaji, kuvikuza vipaji na kuviendeleza vipaji. Tunapoona marafiki wa kimataifa wako katika ukumbi huu, ni kazi kubwa ambayo mimi ni mojawapo wa watu tulioifanya. Tumeunganisha chama hiki na vyama vingine duniani. Tumeheshimisha chama hiki katika bara la Afrika. Chadema leo ni miongoni mwa vyama vinavyosikika katika bara la Afrika kwa kufanya kazi nzuri ya kujenga mtandao katika mazingira magumu ya kisiasa. Huko tunapokwenda, ndugu zangu, tunahitaji uzoefu. Wala siwadanganye mtu kwamba uzoefu sio jambo la msingi katika kuikuza na kuipaza taasisi. Tunahitaji uzoefu, tunahitaji networks, tunahitaji nguvu, tunahitaji commitment, yani kujitoa kusikokuwa na mawaa. Nimejitoa kwenye chama hiki kwa kila aina ambayo nimeweza kuifanya, hata Mungu kwangu ni shahidi. Sasa nawaomba wanachadema, tusifanye mchezo wa kupima ukali wa sumu kwa kuionja. Kwa kazi ambayo nimeishaifanya kwenye chama hiki, nashukuru hata wengine katika kampeni wote wanakubali kwamba Mbowe amefanya kazi kubwa. Hakika nimefanya kazi kubwa, na sisi wote ni mashahidi. Tuko hapa Mlimani City leo kwa sababu tumejenga. Natambua na ninyi mmejenga chama hiki, sio mimi peke yangu nilifanya, lakini mimi nimekuwa mtu wa kuunganisha, nimekuwa mtu wa kubuni mikakati. Operation zote za chama hiki unazoweza kuzifikiria, zote nimebuni mimi. Mimi ni mtu wa detail.
Napofuatilizia jambo langu nalifuatilizia kwa detail. Hata nguo tunazovaa mimi nahusika vile vile kuweka mkono wangu ndani katika kudesign, kwa sababu nina commitment, ninakipenda chama hiki, nakiona kama lulu ya taifa ambayo inapaswa kuenziwa na kukuzwa. Tunakwenda katika uchaguzi, tuna miezi michache, lazima tukipange chama hiki kijiandae kwa uchaguzi. Lakini wakati tunajiandaa kwa uchaguzi, upande wa pili lazima tutie pressure kwa ajili ya reform za nchi yetu, ili tuweze kubadilisha mifumo kandamizi ya uchaguzi, tuweze kukipeleka chama kwenye uchaguzi, kurejesha heshima ya chama iliyoibiwa kwa kuendelea kupata wabunge, madiwani, mamea na hatimaye tuweze kupata urais wa nchi, kwa sababu Chadema nguvu hiyo tunayo, tunahitaji kuipanga.
Asante. Asante. Umalizie ndio umekwenda.
Nimalizie.
Hiyo malizie.
Ndugu zangu wana Chadema, hakuna kosa linafanywa la kimkakati kwenye siasa kama kubadilisha jenerali katikati ya vita. Huu ni mwaka wa vita, msifanye kosa la kubadilisha jenerali akaanze kuizoea ofisi ndio muingie kwenye uchaguzi. Nendeni na mtu ambaye amepimika, amezoeleka kwa mikakati na kwa utayari wa kusaidia wengine ili washinde. Huyo ni Freeman Mbowe. Naomba mnielewe kuniamini, hakika sitawaangusha kama ambavyo sijawahi kukiangusha chama hiki kwa miaka 20 iliyopita. Nimededicate life yangu na maisha yangu na familia kujenga chama hiki pamoja na ninyi. Hakika.
Asante sana mheshimiwa. Ndugu zangu, maswali. Twende yule mtu wa mwisho kabisa yule kule. Yule wa mwisho kabisa yule alisimama.